Na ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mbunge wa jimbo la Temeke jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Mheshimiwa Abbas Mtemvu amesema atahakikisha anaunga mkono jitihada za Rais Jakaya Kikwete za kuhakikisha vijana wasio na ajira wanapatiwa ajira ili kujiendeleza kiuchumi. Mheshimiwa Mtemvu ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na vikundi mbalimbali vya vijana kutoka katika wilaya ya Temeke ambavyo vinajishughulisha na masuala ya mazoezi ya viungo kwa lengo la kuangalia namna ya kuvisaidia vikundi hivyo.
Lengo ni kuungana na rais kumtafutia ajira, kutafutia ajira Watanzania. Sasa Mungu amejalia, Dubai tumeshaanza kazi sasa. Dubai tunafanya kazi, tunapeleka watu kufanya kazi. Dubai tumeanza kazi, tunapeleka watu kufanya kazi. Kazi gani sasa hivi tulizozipata? Tumepata kazi za madriver, tumepata kazi za maaskari. Na askari wa Dubai anatakiwa awe na afya nzuri. Afya nzuri kama nyinyi mlivyo.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Buguruni Madenge jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia maji taka yaliyotuama katika barabara ya mtaa huo huku kukiwa hakuna jitihada zozote za serikali ya mtaa za kuhakikisha yanayoondolewa. Wakizungumza na Kurasa katika eneo hilo, wakazi hao wamesema licha ya viongozi wa serikali kupita katika njia hiyo na kuyaona maji taka hayo yakiwa yamesambaa barabarani, lakini hawajachukua hatua zozote.
Hali inatisha. Haya maji taka yametokea huko nyuma huko. Kuna msikiti mmoja hivi huko huko nyuma huko, chemba yake imepasuka. Ukiwauliza watu wa msikiti wanakuambia kwamba wameongea na watu wa Dawasco, lakini mpaka sasa hivi hawajaja. Sasa ile chemba baada ya kupasuka, yale maji yameingia kwenye mfereji ambao unatakiwa kupeleke maji ya mvua tu. Sasa ndo amekuja muunganisha na haya maji taka, ndo yanakuja barabarani na hapa hayawezi kwenda tena.
Haya maji sasa hivi yana wiki yamejaa hapa. Nashangaa hapa hapa tuko karibu na ofisi na hapa hapa na sisi ndo kazi zetu tunashughulika, lakini nashindwa kurekebisha mfereji. Sana sana mfereji unaotoka nyuma unatusumbua sana. Hata parking zetu za gari tunashindwa kufanya kazi kwa utaratibu yani. Kwa hiyo naomba sana serikali ifuatilie swala hili hapa hili.
Mimi naiambia serikali kwamba ijali afya za watu, kwa sababu afya ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Na sasa hivi kama tunavyoshinda hapa mchana kutwa, tunachezea maji tope kama hizo hapa tunazikanyaga, na kuna watoto wanapita hapa, saa nyingine kuna wazee, kuna vilema wanaburuzika hapa, wanagusa uchafu. Na mpaka sasa hivi serikali haielewi. Si siku moja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Lori moja na basi la abiria daladala yamesababisha usumbufu mkubwa kwa watumiaji wa barabara za Uhuru na Mandela jijini Dar es Salaam nchini Tanzania baada ya magari hayo kuharibika katikati ya barabara. Baadhi ya wananchi waliozungumza na Kurasa wametupia lawama askari wa usalama barabarani kwa kusema kuwa iwapo wangekuwepo kwenye eneo la tukio wangesaidia kuyaondoa magari hayo.
Angalia kama gari lile pale lile daladala limekufa, maaskari hakuna. Kama maaskari wanakuwepo, wanaita breakdown, wanalikamata ile gari wanaitoa pembeni. Sasa maaskari hakuna, foleni lazima iwepo. Ukuja kuangalia kama ile hapa Somitela limekufa hapa, lina masaa 5 sasa hivi hapa. Kwa hiyo inaonyesha ni kero yote, ni kero hii hapa ya barabara.
Mimi nazungumzia kwa usalama barabarani kwamba wao wanachukulia siku za kazi ndio siku za kufanya kazi, kwamba kwa siku kama leo Jumapili, basi umeona siku ya mapumziko na wao wamelala nyumbani, sawa bwana. Kwa sababu kama ukiangalia junction kubwa ya hapa, lakini leo hamna hata askari. Kwa magari kama hayo yamekufa na wao hamna mtu wa kusema kwamba kuchukua hatua yoyote ya magari kuyatoa pembeni. Kwa hiyo inawapa usumbufu hata magari mengine katika njia za kupita.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.